Leo napenda kuzungumza na wewe juu ya mambo 10 muhimu ambayo mama mjamzito anapaswa kuyafahamu juu ya COVID-19 au COVID-19. Kimsingi kuna taharuki kubwa, kuna vitu vingi vinaendelea juu ya nini athari ya COVID-19 kwa wamama wajawazito. Na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, kwanza kabisa ifahamike sehemu mojawapo ambao bado haijafanyiwa utafiti wa kutosha ni sehemu ambayo inahusisha mama mjamzito na COVID-19. Kwa sababu hizo, tafiti mbalimbali ambazo mpaka sasa zimeshafanyika kwenye majarida ya kimataifa yanayochapisha machapisho ya tafiti, majibu ya tafiti mbalimbali, zinaonyesha mambo 10 muhimu ambayo kila mwanamke mjamzito anapaswa kuyajua. Jambo la kwanza ni kwamba ujauzito hauongezi athari yoyote ya matokeo mabaya ya ugonjwa wa COVID-19. Hii ina maana hata ukiwa na ujauzito bado huwezi kuonyesha dalili mbaya kwa sababu ya ujauzito. Hautakuwa na tofauti yoyote kati ya wewe na mtu mwingine ambaye ni mzima au mtu mwingine ambaye sio mjamzito. Jambo la pili ni kwamba ujauzito hauongezi uwezekano wa wewe kupata ugonjwa wa COVID-19. Hii ina maana kwamba wewe unaweza ukapata ugonjwa wa COVID-19 kama alivyo mtu mwingine yeyote, kwa kupitia njia zile zile anazopatia mtu mwingine yeyote. Hauna uwezekano kwamba athari zinaweza zikaongezeka. Jambo la tatu ni kwamba wanawake wengi ambao wanapata maambukizi ya COVID-19 wanapona maambukizi haya hata kabla ya kujifungua. Hii inamaanisha kwamba hata ukiwa bado una ujauzito, bado kinga yako ya mwili inaweza ikapambana na ukapona ugonjwa wa COVID-19. Jambo la nne ni kwamba wanawake wajawazito, hasa hasa wale ambao wana magonjwa ya kisukari, shinikizo la juu la damu, athma, upungufu wa kinga mwilini ikiwemo masuala ya ukimwi au matumizi ya dawa ambayo yanapunguza kinga mwilini, na magonjwa ya aina kama hizo ikiwemo magonjwa ya moyo vile vile, wako kwenye hatari kubwa ukilinganisha na wanawake wajawazito ambao hawana hayo matatizo. Jambo la tano ni kwamba kwa wanawake wanaopata nimonia, ile kushindwa kupumua vizuri, mapafu yao kushindwa kufanya kazi vizuri, basi inaonyesha kwamba wale wanawake wanakuwa kwenye hatari ya kujifungua mapema kuliko wanawake ambao hawajapata hali hiyo. Hii inatupa uelekeo kwamba kama wewe ni mwanamke na unajua kwamba inawezekana ukawa na ugonjwa huu, maana yake inabidi utoe taarifa mapema ili usipate pneumonia, kwani inaweza ikasababisha wewe kujifungua mapema. Katika tafiti iliyofanyika ambayo ilifanyika katika wanawake 252, asilimia 15 ya wale wanawake walijifungua kabla ya wiki sahihi za ujauzito wao kuisha. Hii ni kuanzia wiki 37 na kuendelea. La sita la muhimu ni kwamba tafiti zinaonyesha kwamba kukosa kwa oksijeni ya kutosha, lakini vile vile kuwa na homa kali ni moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha wanawake kujifungua mapema kuliko muda. La muhimu ni kwamba tafiti hazijaonyesha uwepo wa uharibikaji wa mimba kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo kama mtu ni mjamzito mimba ikaharibika, sababu ya kwanza isiwe sababu kwamba COVID-19 inaweza ikawa imesababisha. Ndiyo, inaweza ikawa imesababisha, lakini tafiti mpaka sasa hivi hazijaonyesha kwamba hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa. Jambo la nane la msingi la kujua ni kwamba watoto wanaozaliwa na wamama ambao wana COVID-19 wanakuwa vizuri kabisa, wanaweza kuzaliwa vizuri kabisa bila matatizo yoyote, isipokuwa kwa wale wanawake ambao wanakuwa na hali ya kuzidiwa. Kwa hiyo chukua tahadhari, hata ukiwa una ugonjwa wa COVID basi haupaswi kuzidiwa, unapaswa kutoa taarifa mapema, kuhudumiwa na wataalamu wako mapema ili upate kupona. Mpaka sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa tafiti ambao unaonyesha kwamba mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto wake COVID wakati wa kujifungua. Japo kuna uwezekano wa mama mjamzito kumwambukiza mtoto Wakati anaendelea kumlea kule, anapomshika, anapomnyonyesha, anapoendelea kumhudumia mtoto wake, anaweza kumwambukiza ugonjwa wa COVID-19. Lakini jambo la msingi sana, mpaka sasa hivi bado tuna utata. Hiyo ni point namba 10. Mpaka sasa bado kuna utata mkubwa juu ya namna ya kumtenga mama na mtoto, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa wa mama kukaa na mtoto wake kama inavyopaswa. Ikumbuke kwamba tafiti ni mambo ambayo yanabadilika, ni mambo ambayo kila siku yanabadilika. Nikushauri wewe ambao unasikiliza au ambao unatazama video hii kuendelea kufuatilia kwa makini katika tovuti hii, katika YouTube channel hii, ili kuendelea kupata kama kuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza akawa yamejitokeza. Taarifa hizi zote zimepatikana kupitia jarida muhimu kabisa linalochapisha ambalo linaaminika linaloitwa Up to Date. Unaweza kutembelea na kujifunza zaidi huko. Asante.